Watu wanaijua historia ya Lil Ommy kwa sababu ni mtangazaji wa Times FM. Taking you back kutokea Mtwara, ni Tabora kule.
Tabora, Tabora.
Hustle zilikuwaje mpaka tunafika Dar, tunapata nafasi ya Times FM and now tuna tuzo international?
Safari yangu ni ndefu kidogo, nitaifupisha kidogo, lakini katika kuanza, yes, nimeanzia mkoani Tabora, VOT Voice of Tabora ya Ismail Aden Rage, na naweza kusema hiyo ndio redio yangu ya kwanza kupata nafasi pale mkoani. Though haikuwa rahisi kupata nafasi hivyo. Nilikosa nafasi mara tano zote, lakini sikukata tamaa. Kila mara nilikuwa nikitaka kuingia VOT kulikuwa kuna vikwazo kadhaa ambavyo sikuwahi kuambiwa sababu ni nini ambazo siwezi kuingia, but niliamini labda huenda kuna siku naweza nikaja nikapata nafasi, na of course kweli baadaye, mara baada ya kuwa nimekosa nafasi karibu mara nne zote, no, mara tano zote, mara nyingine ya mwisho ambayo ndio alipigiwa simu jamaa mmoja anaitwa Aziz Isa, Saratoga Traders. Hii ilikuwa ni stationery ambayo mimi nilikuwa pale sana naenda kufanya michongo mingine ukiachana na mambo ya utangazaji. Kwa sababu sasa vitu vilikuwa vitokei, mambo yalikuwa yatokei, so nikawa nimejiweka pale Saratoga Traders kwa maana ya kuchoma CDs, zile nyimbo kwenye CD, kuingiza nyimbo kwenye simu, kurepair computers, kuingiza motherboard, sijui power supply, kuongeza RAM, kuongezea computer ina uwezo zaidi, kubadilisha processor za computer, kuadvance mambo mengi katika upande wa IT, ndipo ambapo pia huko na penyewe nikawa nimebobea kidogo. So siku hiyo nikapigiwa simu ndo nikaanza VOT, lakini pia sikuwa naanza kwa mkataba, sikuanza kwa kulipwa, nilianza kwa kupata viposho, na posho yenyewe unaweza ukaipata miezi 3, miezi 4, unanipata ringi kali na vitu vya namna hiyo. So kwa kifupi ni kwamba Rage alipata matatizo ambaye ndo mkurugenzi wa VOT. Nadhani kila mtu anaelewa story ya Rage. Yeye alikuwa kipindi kile ni Fatia, akaenda jela kidogo. So wakati yeye alipokuwa kabla hajaenda jela, kituo chake kilikuwa kinafanya vizuri sana pale mkoani.
Yeah.
Watangazaji wake wanalipwa kwa sababu mkurugenzi yupo.
Yupo, yes.
Sasa alivyokuwa kaenda jela kupumzishwa kidogo kwa muda, hali kama ikayumba hivi.
Yeah.
Washikaji kama ikabidi wengine waangalie ustaarabu wao. Nadhani kwa namna nzuri tu kwamba sasa maisha yanaendaje na sisi tukashazoea labda kupata 500 au 700 au milioni 1 nao kama imekata.
Yes.
Kwa hiyo washikaji kama wakajichenga, so walivyojichenga mimi ndo nikapata nafasi. So wanasema sometimes pia kila kitu kinatokea kwa sababu.
Kwa sababu yeah.
Yeah. Baada ya pale katoka jela, of course alikuwa ananifahamu, kanikuta pale, tukaendeleza hustle, tukafanya vitu vingi vikubwa na mpaka leo Tabora nyumbani na heshima, jingo ambazo nilikuwa nikizifanya kipindi kile bado zipo VOT, show ambayo nilikuwa nikiifanya since then bado ipo. Kwangu mimi hiyo naichukulia ni kama heshima, it's not a joke. Labda pia wakati mwingine unaweza kukuta labda ilikosekana nafasi ya kureplace na ideas na vitu vya namna hiyo, lakini kwangu mimi naichukulia ni kama heshima.
Yeah.
So Master J alikuja Tabora na P-Funk wakati ule wanatafuta vipaji kwenye BSS, Bongo Star Search, of course na Madam Rita. So ikabidi mimi pale VOT nifanye interview na Master J na P-Funk na mmoja kati ya marketing manager waliokuwa wakidhamini Bongo Star Search kipindi kile. So walivyofika katika studio tulikuwa tunaongelea mambo zaidi ya BSS, lakini ile interview nili twist ikawa ina BSS pamoja na career za hawa watu, kwa sababu of course ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kufika Tabora.
Yeah. Yeah.
Mtu kama P-Funk, huyu ni godfather kwenye Bongo Flava. Mtu kama Master J, miaka 25 kwenye game ya Bongo Flava ya MJ's Record na amefanya vitu vikubwa. Hawa ni watu ni living legends, hawa ni godfather wa hii game ya Bongo Flava. So kila mtu alikuwa akisikia tu hawa watu wanafanya nini, lakini hawakuwahi kuwasikia. Yani walikuwa wakisikia kazi zao, hawakuwahi kuwasikia wenyewe wakiongea na vitu vya namna hiyo. So nakumbuka hiyo interview ilienda vizuri sana na ilibadilisha mtazamo pale kila kitu.
Yeah.
So hiyo interview nilikuwa nimeifanya na Master J VOT ndio ambayo mkurugenzi wa Times FM aliisikia na akanipa nafasi Times FM. Kuanzia pale nadhani kila kitu kikabadilika mpaka leo tuko hapa.
Kubwa sana.
Yeah.
Na sasa hivi you are the king, tunaweza tukasema tuko Times. When you talk about Times FM, you talk about Lil Ommy. Maswali yanakuwa hivi, alishawahi kuwaza kuondoka? Alishawahi kuwaza kuikacha Times FM kutafuta mishi zake nyingine?
In life sometimes vitu vinakuwa vigumu katika harakati yote ile ya maisha, kuna wakati mambo yanakuwa magumu.
Lakini mimi siku zote naamini
Yeah.
quitters don't win and winners don't quit.
Yeah.
Watu wote ambao wanaofanikiwa huwa hawaachi, na wanaoacha mara nyingi unakuta hawafanikiwi kwa namna fulani fulani, unanipata?
Huwa hawafanikiwi. Yeah. Yeah.
So kwangu mimi sikuwahi kufikiria kuikacha Times, but kuna vitu nilikuwa navipunguza nikiwa Times. Kuna vitu fulani fulani sometimes mambo yanaweza kawa magumu najiadjust mwenyewe. Upepo naenda nao kutokana na vile ambavyo bahari inavyokuwa inataka niende nayo.
Yeah.
So kuna nyakati mambo yanaweza kawa tight kabisa magumu, lakini mimi na edit tu mimi mwenyewe. Sometimes hata watu wanaweza wasinotice nje. Na hiyo ndo nasema kwamba huachi lakini unarekebisha. Hubomoi lakini unarekebisha. So sikuwahi kufikiria, I mean, kuacha kabisa, lakini niliwahi kufikiria. Kuna wakati nilifika nikawa naona kwamba sometimes labda mambo yanaweza kawa magumu, mimi nicheze nayo vipi nikiwa ndani. So kutoka as in kutoka ile kusema kwamba unaacha then ndo nini sasa. So mara nyingi mimi nasema kwamba ndoto yako inatakiwa iwe kubwa kuliko changamoto zako. Your dream should be bigger than the challenges you are facing.
Yeah.
So kama leo hii unakutana na changamoto 20, ndoto yako inatakiwa iwe kubwa kuliko hiyo 20. Ndoto yako inatakiwa iwe labda bilioni 1. Mimi nafikiria bilioni 1, sifikirii 20,000 nilikuwa nikipata VOT. Ningeweza kuridhika na 20,000 ambayo nilikuwa nikilipwa VOT baada ya miezi mitatu, labda haya mambo mengine yasingetokea. So kuacha zin kuacha sikuwahi kufikiria, but kuna wakati yes, unakuta mambo yanakuwa yanabadilika, lakini mimi nabadilika nayo. Kwa sababu ndani ya Times nimefanya kama producer, nimefanya kama creative, nimefanya kama presenter. So vitu vingine unaviadjust tu taratibu.
Nice.
Yeah.
Watu ulikuwa unataka kusema nini, Phil?
Nilikuwa nataka nimrudishe nyuma kidogo kwa sababu tunaelekea mbele. Historia ya Lil Ommy kutokea alipotoka mpaka hapa ambapo yupo. Vijana wengi sana imekuwa ni mpya kwao kila siku. Unajua kila siku umekuwa ukizungumza hustle kutoka Tabora mpaka hapa. Lakini hata juzi pia umeongea, bado imekuwa ni mpya kwa vijana wengi, na kuna wengine pia wameongezeka wapya kuendelea kuifuatilia pia kuona namna gani wanafikia ndoto zao.
Yeah.
Kijana ana nini cha kujifunza kwenye safari ya maisha ya Lil Ommy mpaka hapa ambapo alifika? Kijana ambaye anataka kutoka mtaani, anataka kupambana pia kwenye
I think that's a good one. Sijui nini nachoweza kushare, lakini maisha yangu ambayo unayaona, ambayo nimechagua kukuonesha, sio maisha yangu personal. Sometimes mimi ni mtu ambaye sionyeshi sana maisha yangu personal, naonesha maisha yangu creative, maisha yangu ya upande wa media ndio huo ambao tunaofanyia sana, ni funzo tosha. So maisha yangu tu yenyewe ni funzo tosha, but kwa ku break it down ni kwamba usikate tamaa, iko ndo kitu cha msingi.
Yeah.
Mimi nilikosa nafasi mara 5 nzima, na of course hicho kitu huwa sipendi sana kukiongea, lakini kuna nyakati wanakiongea na kwa namna nzuri tu.
Yeah. Yeah.
It's like kama nyie mnaona hapa, nyie ni washikaji kabisa, unanipata bana, yani mko hivi close kabisa.
Yeah. Yeah.
Ndio.
So Tabora kabla sijaja, I mean hata I mean, Times FM, kuna mwanangu, sio kwa namna mbaya kabisa, kwa namna nzuri tu. Tulikuwa that close, tumeanza pamoja. So yeye ni kama alipata nafasi, let's say kama mwanao kapata nafasi kwanza katika mchongo fulani, na wote mlikuwa ndoto yenu kama ni
Ndio.
Moja.
moja au wish yenu kama ni moja. So katika zile mara 5 nilizokosa nafasi VOT, mara ya 4 ilibidi nimfuate mwanangu kabisa ambaye yeye tayari alikuwa kapata nafasi, kwamba mzee sikiliza, hapa bana kuna michongo hii, wewe ulitangulia, kwa hiyo mwisho wa siku fanya kitu kiwezekane, na of course tuliamini ingewezekana hivyo. So haikutokea hivyo. Kwa sababu haikutokea hivyo, mara ya 5 ndo nikamfuata Rage mimi mwenyewe. Wakati namfuata mimi mwenyewe, kabla chochote kijatokea, ndo akapata yale matatizo. Funzo hapo ni kwamba mara zote zile ambazo unazokutana na changamoto usiache, usikate tamaa. Winners don't quit. Lakini pia funzo lingine, kama nilivyokuambia mwanzo, ndoto yako inatakiwa iwe kubwa kuliko changamoto. Vijana wengi tunazikumbatia sana changamoto kuliko ndoto. Unakumbatia sana changamoto kuliko ndoto. Umekosa nauli, ujala, umekosa sijui kiatu, umekosa sijui nini, sijui dem kakuzingua, una changamoto 200 hapa, una simu kali, una sijui, achana na hizo biashara zote.
Ndio bro.
Ndoto yako inatakiwa iwe kwamba nini unataka kufanya jamii ikipate, alafu vingine vyote itakuwa majibu ya hiko. Utapokuwa umeshafikia katika hatua ya watu kujua nini ambacho wewe una offer katika society, hizi changamoto zako zingine zote zitaisha. Somo lingine ni kujitambua. Inaweza ikawa ni ngumu sana mimi kuielezea, lakini kujitambua kunaanza na kwamba wewe ni nani, unataka kufanya nini. Sometimes unakuta vijana wengi wanatoka katika mistari.
Kwa maana ya kwamba nyie kama SamMisago mngekuwa hamjachora mstari fulani toka mwanzo, pengine msingefika hapa.
True.
Huko kunaongea kujitambua kwamba wewe unataka kuwa mtu wa, yani kwa kifupi una mambo mengi kabla ya hayo.
Sure.
Unakuta mtu anataka kuwa msanii wa Bongo Flava, huyo anataka kuwa singeli, huyo anataka kuwa rapper, huyo anataka kuwa producer, huyo anataka tena awe mtangazaji, huyo tena anataka awe manager yeye mwenyewe, huyo ndo anataka tena awe yani unanipata, unajichanganya.
Promoter. Yeah.
Chukua kitu kimoja, viwili, vifanyie kazi, vingine vitakuja. Shika ndoto moja. So vijana, kabla hiki hakijakamilika, anataka kufanya kingine. Kabla kile hakijakamilika, anataka kufanya kingine. Wekeza muda katika kile ambacho unataka kukifanya. So mimi nimewekeza muda, mimi sikutoka katika ile njia ambayo nilitaka nifike. Kingine nadhani ni passion. Vijana wengi, kwangu mimi hiki kitu pia nishawahi kukisema, passion ya kitu unachokipenda, unachokifanya ndio inatakiwa iwe furaha yako ya kwanza kabla ya pesa. Ushanipata? Yani furaha yako ya kwanza inatakiwa iwe kufanya hiki tunachokifanya, yani tukukaa hivi tunaongea, tunarekodi kabla ya pesa. Tungeanza kuulizana hapa pesa, unanipata bana?
Ingekuwa ni jambo jingine.
Sometimes mambo yes. So kama nilivyokuambia, mimi nilivyopigiwa simu VOT sikuuliza hata pesa.
Nafasi.
Lakini nilihitaji nafasi.
Ndio.
So furaha yako ya kwanza ni kukamilisha lile lengo. Haya mengine yanakuja baada ya kile.
Mimi kila nikikusikiliza Lil Ommy naona una madini sana. Yaani we ni mgodi fulani hivi ambao vijana wengi wanatamani kuvifahamu vitu vingi kutoka kwako.
Sure.
And the question will be, unasikiliza sana, unasoma sana vitabu au unasoma sana quotation? Kwa sababu tunaamini wanaosoma sana ndo watu wanakuwaga na madini kama haya.
Mi sio mtu wa vitabu sana, but mi ni mtu wa vitu viwili sana. Cha tatu naweza nikakiongezea, lakini mi ni mtu wa kusikiliza mziki sana na pia ni mtu wa kusoma quotes sana.
Okay.
Unlike watu wengine wengi wanasoma vitabu nasoma lakini sio interest sana, naweza nikasoma katikati nikaja lakini sikumbuki hata pia kuwa deep hivyo katika vitabu. Lakini sana quotes mbali mbali, napenda sana kusoma quotes zile, na jinsi ambavyo navyokuwa mimi nazichukua na kuzitafsiri ndivyo hivyo ambavyo zinakuwa zinanipa zinani shape kuwa katika bora zaidi. Lakini kingine muziki, ukisikiliza lines baadhi ya wasanii ambao let's say kama wa Marekani labda walivyo hustle, hata nyimbo mbalimbali za hapa za nyumbani, kuna baadhi ya rappers hata zile za nyuma especially za kina Professor J, kina Sugu, kina nani, achana na hizi za kupati sana za sasa hivi hizi ambazo zinakuwa zinawaelekeza tu mabinti nini ya kufanya, yani chuchumaa, inama, inuka, geuka kidogo nini. Ni nzuri za kupati, lakini zile ambazo zinakupa let's say kitu ambacho unaweza kukaa nacho, zile pia na zenyewe zinakuwa zinani, yani kwa kifupi tusikilize mziki katika njia pia ya kujifunza, na sometimes unahitaji burudani kama hiyo.
Yes.
Sometimes pia unahitaji usiwe serious sana, sometimes you enjoy, lakini mziki na quotes ndicho kitu ambacho mimi nakifuatilia sana. Na kingine cha tatu ambacho nimekwambia ni nafsi yangu. Hiki kitu ambacho huwa naongea na watu wachache sana, especially watu wangu wa karibu, na mara nyingi huwa hawanielewi inawezekana vipi. Yes, hiki ni kitu ambacho watu wangu ambao nafanya nao labda kazi, sometimes mnaweza nikaja nikajikataa tu mwenyewe, nikaenda zangu beach by myself all alone, na watu huwa wanashangaa na nawezaje kwenda beach mwenyewe bila kuwa na watu, bila kuwa na nini. Napenda kukaa mwenyewe kujitafakari nilipokuwepo, nilipotoka na wapi napotaka kwenda mwenyewe. Na nikikaa by the beach najiona mtu mpya kila mara. It's like beach ile, kama upepo unakuja hivi unachukua stress zangu, ya maji yakirudi kama naondoka nazo, alafu kama kuna baraka pia zinaletwa kwangu.
Alafu unaondoka nazo. Yeah.
Kwa ndio maana unakuta sometimes hata siwezi kukaa nalalamika kwa vitu vya kijinga. Kingine ambacho nilikuwa nakwambia pia mwanzo, vijana wanalalamika sana, unanipata.
Yeah.
Yani amekosa hichi kelele nyingi, amekosa hichi kelele nyingi. Sometimes kuwa na muda wako wewe mwenyewe kujitathmini. Ulikuwa nani? Yes, haujafika pale ulipo, but haupo pale ulipokuwepo.
Yeah, true. Kubwa sana hiyo.
Yeah.
Quote gani ambayo ukikutaga sana vijana wanaambia sikiliza, this quote made Lil Ommy Lil Ommy?
Don't leave this world without giving it your all. Hiyo ni ya Tupac. Don't leave this world. Na mara nyingi huwa na nani? Na mara nyingi huwa ninaiweka hata katika captions zangu.
Yeah.
Don't leave this world without giving it your all. Kwa lugha haraka haraka pia unaweza kusema ni kwamba kabla hujafa Au kabla hujasepa, hakikisha ulimwengu umeuacha sehemu salama. Hakikisha ulimwengu umeupa ubora wako, alafu wewe nenda utuachie hiko kile. Kwa hiyo hiyo inakuwa kama ni wake up call kwamba wewe mzee, anytime unaweza ukapotea.
Yeah.
So kama anytime unaweza ukapotea, make sure una vitu vingi unavifanya kwa ajili ya kizazi cha sasa kinachokuja na kingine na kingine, kama hiyo ndiyo kumbukumbu yako, lakini kuwaacha wao sehemu salama. Na hiyo pia ina maana pana sana. Don't leave this world without giving your all. Pia hata familia yako kuna namna ambavyo unaweza ukaisaidia kupunguza baadhi ya shida ndogo ndogo, do it. Kama ni society, do it. Kama ni government, kama ni music, kama ni industry, do it.
Kubwa sana.
Yeah.
Before hatujarudi kule ambako tuliko tumefika, tuendelee kubaki hapo kwanza.
Yeah.
Lifestyle yako inaniaminisha hauna marafiki.
Unaweza ukaisema hivyo, lakini pia unaweza ukasema mimi nina supporters wengi labda kuliko marafiki. Sijui rafiki yangu ni nani, I don't know. I don't know. Sijui rafiki yangu ni nani. Could be my baby mama. Yes. Could be my baby mama. She's my friend. My mother pia, she's my friend. Hawafiki watatu, hawafiki wanne. In terms of marafiki, as in marafiki. Ukinikuta mimi napiga story na mama, unaweza ukadhania sio kama mama yangu. Sometimes mpaka wanahisi kama ni bibi yangu ninavyomtania, ninavyomchezea. So almost kama wawili hivi. Labda na wanangu pia they are my friends, unanipata. But as in watu nje ya hapo, sidhani kama unakuta wanaweza kuwa ni level ya urafiki. Kwangu mimi urafiki na utafsiri tofauti kabisa. Kwangu mimi urafiki ni ule uko too deep. Kuna vitu of course naweza nikashare na wewe deep, lakini kuna vitu vingine huvipati. Ni hivi, naweza nikaamini kila mtu, lakini naweza nikaamini mtu lakini sio kila mtu. Na naweza nikakupa kitu lakini sio kila kitu. Yes, naweza nikaamini watu wengi nikawaamini lakini sio kila mtu. Naweza nikakupa kitu lakini sio kila kitu.
Sio kila kitu.
So hiyo ndo line nyepesi tu ambayo imekaa hapo kwangu mimi. Kuna vitu ambavyo ukishare na rafiki yako vinakuwa ni vya kwenu na ni deep, kwa sababu the way ambavyo hata ukiangalia baadhi ya quotes zingine ambazo nimekuwa nikisoma ni kwamba jihusishe au kuwa karibu na watu waliofanikiwa ili ufanikiwe.
Okay.
So mafanikio yanategemea na watu gani wanaokuzunguka na nini wanachoshare na nini wanachokwambia na vitu vya namna hiyo. Kama interest zenu zitakuwa ni katika kufanikiwa na wote kufika sehemu moja, mtafika hiyo. Kama watu wako wa karibu watakuwa hapa wote mmewasha mic mnaongea, lakini yeye sasa hivi hapa anawaza kwenda kuruka debe, alafu na ukajiattach naye akakuinfluence, mkimaliza hapa mtazima mic, biashara imeisha, content zinapotea, baadaye unasema sijui kadi ilifutika, kadi ya kufutika, ukuwekeza muda. Uliwaza kitu kingine na vitu vya namna hiyo.
Kubwa sana.
So watu wako ndio ambao wanaweza kukuinfluence usogee au usisogee. Ndio wanasema always kuwa karibu na watu ambao wana ndoto kubwa na wewe una ndoto kubwa. So kwangu mimi unaweza kusema kuna supporters tu kwamba huyu ni mwanangu, tunafanya hiki kitu kiende, we supporting one another. Kwenye level ya urafiki kuna mambo mengi sana. Yeah.
Ana kauli yake moja Lil Ommy kwamba kama wewe ni kameramani nisaidie mimi mtangazaji tufike lengo letu, lakini sio uwe mshikaji wangu kwa sababu tunanishoot.
Tufike, yeah.
Hapana.
Yeah.
Hiyo pia kwa nini imekuwa hivyo pia?
Nice.
Ni kwa sababu kila mtu anabidi afikie ndoto yake na kwa namna nzuri tu.
Yeah.
Ni kwamba tukiwa washikaji sana kuna vitu hatuwezi kufanya. Tukiwa washikaji sana kuna vitu hatuwezi kufanya.
Sawa sawa.
Yes, na huu mfano ni kwa vijana wengi. Kuna vitu ambavyo wewe ukikosea huwezi kumwambia kwa sababu ni mwanao. Haitakiwi kuwa hivyo. Ndio maana mimi sometimes watu wangu wa karibu kuna vitu mimi nakosea kama ambavyo nakwambia. Wachache wanaweza kuniface kwa sababu nimewapa hiyo nafasi.
Ndio.
Kwa namna nzuri tu mtu unamuona anajivunga, anaanzia mbali, anakuambia bro, kuna this thing, unasikiliza, unaona okay, hii hapa na kitu, hii hapa na kitu. Na mimi nakuwa free kumwambia mtu kwa sababu sijamtengenezea mazingira ya kuanza kusema huyu ni mwanangu, so nikimwambia atajisikiaje.
Yeah.
Urafiki sometimes ndio una mambo kama hayo, na kwenye kazi of course tunaharibu sana. Unakuta kuna angle anaweza kaa, kwa mfano cameraman ana shoot ambayo haiko sawa. Kwa sababu ni mwanangu tu ndo nisimwambie hatuwezi kufikia lengo, hatuwezi kufanikiwa kama tutaendekeza ushikaji. Tutakuwa ni washikaji sana, tutaua ndoto. Ushikaji uwepo, lakini uwe ni ushikaji katika kusaidiana.
Nice.
Mfano naweza nikakupa kama let's say katika mnavyofanya hapa nyie. Kuna vitu ambavyo wewe unavyo na mwenzako mwingine labda hana, au wewe kuna vitu ambavyo unakosea mwenzako hana. Umekuja umechelewa. Kwa sababu ni mwana tu nikukaushie.
Haya ni matatizo ambayo tunakuwa tunayakumbatia sisi wenyewe vijana, na ndio maana kuna vitu tunakuwa tusogei. Na mara nyingi ukweli unauma, lakini ukweli tukubali kuutoa. Huwezi kuutoa ukweli kwa rafiki yako. Let's say nimekaa kwenye hiki chumba hapa, mwana kazingua, alitakiwa aende kushoot, alitakiwa aende kufanya coverage, sijui press, achukue kamera aende sehemu.
Yeah.
Kwa sababu ni mwanao tu utaanza kumcover, utaanza kumwekea mazingira kwamba moyoni mwako unajua kakosea, lakini kwa sababu ni mwanao hutaki afukuzwe kazi.
Mwana.
No, mwambie bana ulichokifanya hakiko sawa kwa sababu kinaharibu kazi.
Umefeli hapo. Yeah.
Lakini kesho mpe 5 au baadaye mpe 5, na mimi ndo nipo hivyo. Mimi sijawahi kubeba chuki, sikumbuki, Mungu ndo anajua. Mimi sijawahi kubeba chuki, lakini mimi najua kupunguza tu watu nikiona kama wewe unanidharau, unanizingua na vitu vya namna hiyo. So moyoni mwako wewe utakuwa unajua kwamba mwana kazingua. Usibebe huo mzigo wa kutaka kuweka urafiki sana kuliko kazi sana.
Yeah.
So urafiki kuna wakati una unafiki tu, huwezi kuucontrol. Urafiki unapokuwepo huwezi kuucontrol. Yaani utajivunga vipi, lakini huyu ni mwanangu sasa. Utachokifanya kwa sababu ni rafiki yako, utamtuma mwana ndo aongee naye. Kwa nini iwe hivyo?
Nadhani ndio sababu turudi kule ambako tuliacha, ndio sababu watu wanasema Lil Ommy ni mkubwa na ana jina kuliko Times. Na I hope I hope unakutana nazo hizi.
Inasemekana hivyo eh?
When you get hizi comments, take yako huwa inakuwaje?
Labda kinadharia, labda kipicha, na sometimes huwezi kuwakataza watu wawe na nini niseme, na picha juu yako. Lakini kingine ni kwamba kila mtu anatafsiri jinsi ambavyo anavyotafsiri.
Yeah.
Inawezekana wewe mtazamo uko sahihi kabisa, lakini mimi sipendi vitu kama hivyo vininunue, sipendi vitu kama hivyo viniingie, nijione sasa mimi ndo mkubwa, nianze kudharau watu pale, niambie wewe mlinzi utaniambia nini wewe, si wewe nani.
Yeah.
No, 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 no. So huenda inaweza ikawa kweli, huenda isiwe kweli vile vile.
Yeah.
Lakini tuelewe tu ni kwamba Lil Ommy ni individual na Times FM ni taasisi.
Yeah.
So mimi naweza nikawa labda kipicha inaonekana hivyo, lakini kwa namna yote ile pia siwezi kufurukuta, kwa sababu again hiyo ni taasisi imekuwepo kwa muda mrefu, na mimi pia bila hiyo Times hata Lil Ommy pia usingempata vile vile, na sijui kama angeweza ku offer hiko ambacho anakiofa vile vile. So sometimes watu wanavyoweza kuwa wanayaona mambo na kuyatafsiri mambo, unawaachia. Na ndio maana hata kuna baadhi ya comment mimi huwa sipendi kuzirespond, naziacha kama zilivyo, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo hivyo. Lakini ukirudi kiukweli ni kwamba Times FM inabakia kuwa taasisi, itabakia kuwa vile. Labda tu mimi nilichokifanya nimeenda kutumia nafasi yangu Times FM na kuchanua mbawa zangu. Ndio ukisikiliza, ndio maana nakwambia nasikiliza lines. Kwa mfano ngoma ya Jay-Z anakuambia I got my wings on, yani mimi tayari na mabawa yangu, so mimi nachanua, mimi naenda zangu. Ukisikiliza ngoma ya More Money More Problems, kuna line Diddy anasema kwamba yeye atakuja kuwa mkubwa kuliko moja kati ya town ambayo iko pale Marekani. Hiyo ni vision yake.
Yeah.
Kwamba atakuwa ana hela nyingi, ana timu kubwa na vile vya namna hiyo. So hizo line kama hizo nikizisikiliza somehow some ways zinanigusa. So mimi labda nilitaka tu kuifanya kwamba hivi ndivyo Times inaweza ikawa kubwa na picha yake ikawa kubwa kuliko hivyo ambavyo inavyochukuliwa. Na kwangu mimi kama nilivyokuambia, sio sasa kusema kwa sababu Danzo amekaa hapa anapiga story kwamba Lil Ommy ni mkubwa kuliko Times, mimi ndo nikaanza kuidisrespect na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Hayo sometimes ni matokeo na jinsi na mitazamo ya watu, unaiacha kama ilivyo ili mimi isinitoe katika ile line yangu, katika ile leli yangu.